Unapomzungumza Mshirazi ndio unamzungumza Mswahili mwenyewe. Na Washirazi walifika upwa wa pwani ya Afrika Mashariki mwaka 576. Mwaka 576 wakiongozwa na Hassan bin Ali Hijiria na watoto wake watano, Mohamed Hassan bin Ali Hijiria, Abdi Hassan bin Ali Hijiria, Othmani Hassan bin Ali Hijiria, Bashat Hassan bin Ali Hijiria na mtoto mmoja wa kike kutoka Sham ya wakati huo, sasa hivi katika nchi ya Irani, katika mkoa wa Shirazi. Na ndio sababu tunaitwa Washirazi.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
Sasa Bashat Hassan bin Ali Hijiria ndio alifika kuwa, kwa maana ya historia kidogo ya Mafia, alifika kuwa mwaka 576 wakitoka Sham akiwa na baba yake Hassan bin Ali Hijiria pamoja na ndugu zake wengine. Walitoka Sham kwa sababu ya mgogoro wa kiutawala na kiuchumi. Palitokea machafuko kidogo yakapelekea wao kuondoka katika nchi zao na kuja huku, na hatimaye wakafika Kilwa Kisiwani, wakakutana na mtu anaitwa Abdullahi Kurwa. Abdullahi Kurwa akawapa eneo la Kilwa Kisiwani kuwa ni makazi yao ya kwanza. Ndipo mzee Hassan bin Ali Hijiria, baada ya kufanya utafiti katika maeneo ya upo wa pwani ya Afrika Mashariki, akaanza kuwagawa watoto wake maeneo mbalimbali kuweza kutengeza tawara zake za kibiashara na kutengeneza tawara za kuzimiliki. Mtoto wake wa kwanza Bashat Hassan bin Ali Hijiria alifika katika mji wa Manda, baadaye akatolewa akapelekwa katika mji wa Kuwa, ndio asisi ya mji wa Kuwa. Mtoto wake wa pili Abdi Hassan bin Ali Hijiria alipelekwa Anjuani Komoro, alikwenda kuanzisha mji kule Komoro. Mtoto wake wa tatu Othmani Hassan bin Ali Hijiria alipelekwa Unguja, akenda akaanzisha mji wa Unguja. Mtoto wake wa nne Othman Hassan bin Ali Hijiria akaenda Kisimayu Mozambiki kuanzisha miji katika eneo hili lote, na ndiyo maana maeneo yote haya tunaitwa Washirazi kwa maana ya ujio wa Washirazi hao wa kale waliokuja kutengeneza mataifa, watu ambao sasa wanatoka katika maeneo ya upwa huu wa pwani. Sote kwa ujumla wetu tunaitwa Washirazi. Ukienda Mikindani Mtwara utawakuta Washirazi, ukija Mafia unawakuta Washirazi, ukienda Unguja utawakuta Washirazi, ukienda Pemba utawakuta Washirazi, ukienda Kisimayu utawakuta Washirazi, na ukienda Pemba ya Mozambiki utakutana na Washirazi. Ni kwa sababu ya ujio wa watu hawa kuja kutawala maeneo yetu haya. Kwa tawala za Kishirazi hususan Mafia ziliendelea mpaka pale walivyokuja kupunduliwa na Wareno wakishirikiana na Wasakarafa. Wasakarafa ni jamii ya watu wa Madagaskar. Wareno baada ya mara ya kwanza kukipiga kisiwa cha Mafia katika mji wa Kuwa na kushindwa, ndio wakaenda kuomba majeshi ya Wasakarafa, wakaja katika mji wa Kuwa wakaupindua mji wa Kuwa, mji wa Kuwa ukawa chini ya dola la Ureno mpaka pale Wareno walivyokuja kuondolewa na Waomani. Waomani wakaja wakawaondoa Wareno maeneo yote haya ya pwani ya Afrika Mashariki, na waliokwenda kuwaomba Waomani ilikuwa ndugu zetu wa Zanzibar. Baada ya kupigwa na Wareno, wakenda kuiomba dola la Omani liweze kuja kuendesha vita na kuwaondoa Wareno katika miji yetu yote hii ya pwani ya Afrika Mashariki. Wakafanikiwa kuwaondoa Wareno miaka hiyo, na miji yote sasa hii ikaangukia chini ya utawala wa sultani wa Omani. Kwa hiyo Mafia ilipata bahati kama nzuri au mbaya ya kuwa chini ya sultani wa Omani mpaka mwaka 1885 baada ya mkataba wa Berlin, Wajerumani walipoligawa bara la Afrika, Mafia.